Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Sasa ukiwa wewe umechagua kuwa mubtadi', ni wajibu juu ya Waislamu kukuweka pembeni. Kwa watakaopendwa katika Ahlul Bait ni wale walioshikamana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kudai kuwa mwanzo wadai kuwa wewe ni katika Ahlul Bait kisha khurafi, kisha watakaopitisha ajenda zako, kisha Waislamu wakufuate. Kwa nini? Mimi Ahlul Bait. Hakuna Ahlul Bait wewe, tukupiga fimbo tukuweke kando huko. Hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, haichezewi na yoyote. Hakuna mwenye ruhusa ya kuchezea hii dini. Lakini mimi Ahlul Bait, Ahlul Bait mfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaheshimiwa na Waislamu. Jamaa waliwachezea watu sana huko nyuma. Si kitambo mzee mmoja anieleza, ananiambia jamaa walivyokuwa wakituchezea bwana, mtu mzima aweza kuja mahali wakati watu makhurafi kweli huko nyuma, yani mtu mkewe hapati mtoto, basi amletea sharifu, amwambia tukua au mke wangu, alala na mke wake ili amtie baraka. Mmoja wafanye hivyo, mlifanya watu wajinga sana. Mimi ndio maana nawaambieni hawa jamaa katika watu wanaowachukia ni hawa wanaoita mawahabi, kwa sababu walikuja wakawafungua watu vichwa. Mmoja kama huu mzee mfano tueleze, walikuwa wakifanya watu hivyo wakiwaona. Alafu mmefanya mambo mingi wengine huko nyuma ambao si mazuri, na ule ukhurafi, mbali na ule ukhurafi. Umeona mtu yuenda bwana, enda aambiwa kuna masomo chuo fulani, yuenda, akirudi atupa mawe. Unajua kutupa mawe kama uelewi ka hivyo hivyo. Kunani ampelekwa akasome huyo, akupelekwa kwenda kufundishwa kutupa mawe. Unajua kutupa mawe, yani atembea hivi kama kidada, akitembea kama atupa mawe hivi, umeelewa? Mmemfanyaje? Hizo madrasa zenu mwafanya watoto nini nyinyi? Msiwafundisha dini, wafanya mambo na wako ambao wajulikana, yule shughuli zake julikana, yule shughuli, yule baya, yule sharifu. Lakini sasa wataka tuwapende hawa, tuwapende hawa, sio tuwapende hawa. Mshaelewa kwa nini tuwachukia hawa? Hawa si katika hao. Hapo tunaozungumzia ni watu wana heshima zao. Kwani hatujui sisi Ahlul Bait salafiyun, hata hapa Mombasa wako na waheshimika sana. Hao ndio katika Ahlul Bait wa kikweli. Sasa Ahlul Bait watafuta vitwari na nini. Ahlul Bait gani? Wanafanya mchezo. Wewe wafanya mchezo na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha watarajia kuwa watu basi sisi Ahlul Bait bwana. Ahlul Bait hapa ukoje katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Waman batta bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu, kama matendo yako ya kuregesha nyuma, nasaba yako haikupeleki mbele hata siku moja. Matendo yako maovu mpaka ubadilike. Kwa hamwezi kutuuzia ujinga. Unajua kuuzia watu ujinga, hamwezi kuuzia watu ujinga mkawafanya watu wajinga. Watu wana akili zao, wamjua huyu astahili kuheshimiwa na kupendwa na huyu hafai kuheshimiwa na kupendwa, kwa sababu matendo yake maovu, ana vitendo viovu. Sisi twajua kuna watu ni makhurafi, lakini watuletea watoto wao tuwasomeshe katika madarasa za kisunna. Hamwizi, mbona bwana mtoto wako ampeleka kule? Sema wewe taratibu taratibu, mwanangu nampeleka akasome, najua nikimpeleka kule atafanywa nini.